Neno la ufunguzi wa hiki kikao, napenda kusisitiza mambo machache yafuatayo. Naanzia na neno kikao, tofauti na mkutano. Tofauti ndogo katika kikao na mkutano, kwamba kikao kina watu maalum, si ndivyo? Kina watu maalum. Kwa hiyo uwepo wa kila mmoja hapa ajue ana nafasi maalum. Kwa hiyo sio wingi wa watu walioko hapa, lakini wakilishi tulionao hapa. Tujitahidi tuboreshe utaratibu wa utoaji elimu. Mitihani itajijia tu vizuri, lakini tusitegemee miujiza, tusinenepeshe ng'ombe siku ya kuchinjwa. Badala yake tuwekeze katika hili. Hakuna asiyejua matatizo ya elimu mkoani kwetu, wilayani kwetu, halmashauri kwetu. Tunajua. Tunakuwa mafundi sana kutoka na mikakati. Lakini wito wangu ni kwamba hebu kikao chetu cha wadau hiki kitupe tofauti ya kupata maazimio bora yawe machache yanatekelezeka na kupimika kuliko maazimio 25 ambayo hayatekelezeki, ambayo huwezi kuyapima. Tutakuwa tumejitendea haki pale tutakapoibuka na mikakati inayotekelezeka, inayopimika, ili kipindi kama hiki mwaka ujao, Mungu anapotujalia, tuseme mwaka wa 2021 tuliweka maazimio 1, 2, 3, upimaji wake ni namna hii, kuliko tukajikuta tu tumekuja na maazimio. Mimi nasema hakika inawezekana.
Yako mambo ambayo nayaona ambayo tukijitahidi kuyaweka vizuri tutafanya vizuri sana. Kwanza, jiji la Dodoma tulitenga bajeti kubwa sana kwenye masuala ya elimu, ambao pia ilikuwa ni kielelezo tosha kwamba tumedhamiria kwenye kubadilisha mfumo wetu wa elimu katika jiji la Dodoma na kuwawezesha watoto waweze kufanya vizuri. Lakini lazima tuendelee kufanya hivyo Mstahiki Meya, na hasa katika eneo la miundombinu, kwa sababu najua bado tuna changamoto kubwa sana ya vyumba vya madarasa. Watoto waliosajiliwa kuanza darasa la kwanza na la kidato cha kwanza, idadi inazidi kuongezeka. Kwa hiyo ni eneo muhimu sana ambao tunapaswa kuendelea kulifanyia kazi, kwa sababu mazingira yakiwa mazuri yanamfanya mtoto afanye vizuri pia. Lakini tuna swala la baadhi ya maeneo la madawati. Ziko jitihada ambazo zinaendelea kubwa sana, lakini hili pia ni eneo muhimu sana, kwa sababu mazingira ya mtoto ya kusomea pia yanamfanya ile comfortability yake iweze kumsaidia pia kufanya vizuri. Kwa hiyo miundombinu kwa ujumla ni eneo ambalo lazima tuliangalie kwa kiwango kikubwa sana.
Tuwatumie pia hawa wasanii kama motivation speakers. Kwa sababu gani nasema hivi? Mimi nakumbuka nilivyokuwa nasoma shule ya msingi Karume, kuna wadau wengi walikuwa wanakuja kuzungumza na sisi kufahamu umuhimu wa elimu. Walikuwa wanatuingiza vitu katika akili zetu. Tunaweza tusisikilize ya wazazi wetu, lakini ni rahisi sana kusikiliza ya watu wengine nje ambao wanaweza kutusaidia. Kwa mimi ni mfano tosha. Na naomba sana, nitaomba ni muandike namba yangu ya simu, muandae mkutano na wanafunzi wenu, nije nizungumze nao. At least niwaingize kitu ndani yao kupitia mimi, ili waone kwamba mafanikio yao ni elimu, hakuna kingine. Leo hii mimi nisingefika hapa Kama nisingeshtuka kuondoka na kwenda kusoma sehemu nyingine na kuzingatia elimu tu, kwa sababu naamini kabisa japokuwa na kigezo cha ubunge ni kusoma na kuandika, lakini leo hii nisingekuwa mjumbe wa kamati kuu kama sina elimu. Sijui unanielewa eh? Kwa vigezo hivi ndio vimenifanya leo nifike hapa nilipo. Kwa kuzingatia yale yote ambayo yamezungumzwa hapa na mstahiki meya, yamezungumzwa na mbunge wangu hapa wa Dodoma mjini, na mimi kama mbunge wa watu wenye mahitaji maalum, kama mbunge wa wanawake, ni mbunge pia wa vijana wa kike na ni mbunge pia wa vijana wa kiume.
Nimetoa tu general view ya kikao chetu. Tunategemea tupate michango mizuri sana kutoka kwa wadau itakayofanya tutembee, tutoke.